Na zaidi ya familia 500 kutoka mtaa wa Pendeza mtaani Bombolulu wanaishi na wasiwasi baada ya kupokea ilani ya kuwataka kuhama makazi yao kutokana na utata wa ardhi.
Na mwenyekiti wa mtaa huo anasema bwenyenye mmoja amekuwa akiwahangaisha.
Ya mababu zao.
Aidha, baadhi yao wameelezea kuhangaishwa na maafisa wa polisi hasa baada ya ilani hiyo kuweza kutolewa.
Sasa wanataka serikali ya kitaifa kupitia Wizara ya Ardhi kuingilia kati na kuhakikisha kuwa swala hilo limetatuliwa.
Kwa hivyo sisi tunaomba serikali ingilie kati swala hili la ardhi hapa kwetu, ili kusudi tuweze kupata usaidizi wa kuja kupata hati miliki za hii sehemu, kwa sababu tuko na shida, hatuna makao, makao yetu ni haya, na kila wakati wenyenye yeye anatu threaten kwamba anaweza kuja kabomoa hizi nyumba.
Hili shamba lina wakazi 500 ambao wanaishi hapa na familia, na ni bwanyenye mmoja tu ambaye anaitwa Ibrahim ambaye anadai kwamba yeye ndo mmiliki wa ardhi hii katika maeneo haya ya Pendeza Frere Town Ward. Matarajio yetu ni kwamba Mheshimiwa Ali Hassan Joho akipewa nafasi hiyo, basi atatue swala hili la ardhi ambalo limesumbua sana maeneo, siwezi sema ni maeneo ya Nyali peke yake, maeneo ya pwani yote atatue hili swala kwa sababu limewadhuru sana, na pia kwa sababu yeye atakuwa ni kiongozi, hawezi kuwa ni kiongozi wa Coast Province peke yake, itakuwa ni kiongozi wa taifa lote. Kwa hiyo akishe.